Mimi Bongo Zozo, hamkunitambua? Ndio navyoficha hapa nikiwa Dar es Salaam, watu wanavyoifuata kwa selfie. Ndio siri yangu. Sasa nimeshatoboa siri yangu, mimi mjinga nini? Sasa naomba basi ni wasalimie tena kusema bado niko Dar es Salaam. Nakaa hapa kama wiki moja, then naelekea Iringa nyumbani kwangu, sema nitakapozikwa kabisa, yani nikifa, sio wiki ijayo, unaona. Sasa nilivyopewa kazi ya balozi, naomba nielekeze jinsi itakavyokuwa. Yani kazi ya balozi utalii, mara nyingi sana nitakuwa nafanya kwa lugha ya Kiingereza na nitakuwa sina fujo fujo sana, yani labda ile fujo siumize, tunataka bao ile ya hamasa kwenye mpira, yani kuhamasisha wale wazungu wa Aston Villa na nini, sawa, fujo itakuwepo. Lakini nilikuwa nafikiria yani ile hii kazi ya balozi ni kazi ya heshima sana, kwani utaona kwenye zile video za hamasa kwa Kiingereza utakuta kwamba nimetulia tulia kidogo kama bungeni. Mimi najua kutulia, mimi najua kuwa mnyenyekevu. Yani bungeni watu walisema mbona hukupiga kelele ile nilivyosimama fujo siumiza hivi nini. Mimi ni wazee pale bungeni, inatakiwa niwe na heshima, okay? Okay. Ndio maana nawezi kufanya hii kazi ya balozi. Sasa hiyo mambo ya Bongo Zozo Bongo Zozo hivi ninavyochochea makande na tunavyokaa na Mama Jessica kutaniana taniana, ile itaisha? Hapana, ile ni kitu tofauti, ile ni ya Bongo Zozo haswa, yani ya fujo siumiza. Na kwa kuwa ni lugha ya Kiswahili sana sana haihusiana na mambo yangu ya balozi, unaona. Kwa ni, bado msio na wasiwasi, bado nitakuwa natoa video. Kwa mfano, kabla kuja Tanzania, rafiki yangu anaitwa Andrew aliomba nimtafutie mke Mtanzania. Basi nimetengeneza clip kabla kuondoka. Sijarusha, narusha, hii ndio clip yenyewe. Mimi na Mama Jessica tulikuwa tunapika, tumeanza kuongea, tumtafutie Mtanzania wa kabila gani. Unaona, nimefanya utani utani kutania, yani kabila zina sifa fulani, kutania. Mjui kwamba ni utani usiumiza tu, usizani nina ubaguzi au kabila au nini, basi tu ni naanzisha mjadala nini. Na vile vile kweli kabisa huu Andrew mwenyewe akasema, bwana, unaweza kunipatia Mtanzania? Nisema una uhakika? Na huwezi kuandika hata namba yako ya simu hapa, lakini una uhakika unajua utapata jumbe ngapi? Anasema wewe tu, wewe weka tu, tuone shauri yako. Basi kwenye hii video naweka video ya yeye anapiga gitaa, anaweka video kidogo yeye, then utaona mimi na Mama Jessica tunavyoongea, tunavyoshauriana achukue mtu wa wapi Tanzania, and then naandika na namba yake ya simu. Sasa mkiandika ujumbe, mimi nashauri msiandike mambo au hi, manake mjue atapata message 10,000. Andika kitu kitakachomchika pale, ehe, afu hakuna kumtaka kwa hela tu, unaona, manake ni rafiki yangu kutoka utotoni, ehe, umpende roho yake yani, ehe. Basi mimi Bongo Zozo, furahia hiyo video.
I thought I'd try a little bit of Sunday morning chill out music. And it's someone's birthday today, so let's try.
So hapo it means natengeneza guacamole.
Yeah, okay. That's a very good idea. Sasa Mama Jessica, unajua nini?
Mhm.
Huyu rafiki yangu Andrew, eti anasema anataka mke Mswahili, Mtanzania yani.
Mhm. Ehe.
Eti anatuangalia sisi we na mimi, anasema kwamba ni raha sana tunavyoishi hivi. Hajui. Hajui, yani akishaondoka, yani tushafunga milango, yani yani mi naishi na Hamida yani.
Ajui nini? Yeah, ukiishi na Hamida sasa unamwogopea nini Hamida?
Hamida huyo.
Sasa ndio mzuri.
Sasa ngoja kwanza, yeye amesema, je, kuna mwanamke wowote naona Mtanzania anaweza kumsuggest, yani kumuunganisha?
Ajitahidi yeye kama
Unajua Mama Jessica, unajua wanawake wengi wanawasiliana na mimi kila siku na mimi nimechoka, mimi sitaki madem tena, sijui manka, hata manka simtaki, nimechoka, nimepitia yote sasa.
Yeah.
Kwa mimi naachana na michepuko na nini nini, nakuwa tu nimetulia.
Unataka umetulia na nani sasa?
Mama Jessica umenijoboa hapa jamani, hivi yani nimepita mlangoni hapa, yani nakuwa mtu mweupe alafu umenijoboa, sio vizuri. Mama sikiliza, Mama Jessica, Mama Jessica sikiliza, sema tumsaidie Andrew.
Kujoboa ndo nini?
Maanake nikamwambia sasa, wewe unataka kupata mwanamke Mtanzania, ana miaka sana kwangu, miaka 43, naye mchangamfu mchangamfu, ana matatizo yake, lakini ameacha pombe, hanywi tena, yupo amekuwa kuwa kidogo. Sasa nikasema wewe unataka mwanamke wa Mtanzania, sasa unataka wa kabila gani? Kasema bwana, mimi nimesikia Wachaga ndio wananyoa sana, yani wanakula sana hela. Nikasema "Ah, ah, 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 ah. Sio sana, sio hela yote, eti ni umbea tu. Mchaga hataki sana hela. Eti unataka hela Mama Jessica?
Amna natafuta. Sina kazi yangu na mimi nafanya kazi sitegemee hela yako.
Unatafuta, unatafuta. Sema hivi watoto ulionipa, yani ukiuliza thamani yao ni hela yote duniani, kwa hujanyoa hela yote duniani kwangu. So, sema sawa, Mchaga anaweza kukunyoa hela yote, lakini it is worth it. Ehe. Sasa akasema sema, nikasema sasa unataka mtu wa Songea? Akasema bwana, nisikie wa Songea ni Wanguni, ni Wangoni, Wangoni, Wangoni ni washamba.
Wangoni.
Nikasema ah, sio.
Amna, watani, mbona unawatania Wangoni hivyo? Kwani wewe Muhehe mpaka uwe mtani wao?
Unajua Msusi hivi, Msusi ni Mngoni, rafiki yangu sana, anategemea kuzaa kesho wiki ijayo eh.
Alafu huyo mtoto tunategemea nani?
Ehe, mtoto wangu hivi atakuwa wa kwangu, natumaini awe wa kwangu, nitamleta hapo. Utafanya nini sasa? Utamkubali mtoto?
Sasa kwani mtoto wa kwangu?
Nikimleta mtoto
Mtoto anahitaji mama yake sasa.
sasa inabidi nimlete na mamake pia, tutaishi na mtu asongee humo ndani. Sasa tuendelee basi. Akasema basi nisikie yeye mwenyewe akasema alisikia akioa Mkuria. Mkuria anaitwa Mkuria?
Mkolea.
Mkorea. Mkorea ni mtu wa Korea pale Asia au kuna kabila inaitwa wa Korea.
Asia.
Wametoka Asia. Wa Korea sijui kuna kabila moja ambao wanawake wanapiga wanaume zao.
Ah ah.
Wanaitwa nani?
Wakulia wanaume ndo wanapiga wanawake, wanawake
Ah, hakuna kabila ambao mwanamke anampiga mume wake.
hapana. Hamna.
Mbona wewe unanipiga mimi?
Nimekupiga lini?
Na kwenye nilivyokuwa naendesha gari tena.
Usikuwa unalopoka vitu vyako.
Sasa umekubali, kumbe kwa Wachaga ndio wanapiga wanaume zao eh? Ehe. Hiyo hivi naomba basi mtu yoyote aniokoe hapa. Umesikia mwenyewe akakubali, nende polisi, toa taarifa. Ehe. Sasa nikasema kwa nini usichukue basi Mfipa wa Sumbawanga, manake hakuna haja kulipia nauli zao, si ndio? Wanatembea bure, wanasafiri bure.
Ndiki utakuja kulogwa wewe unawatania watu.
Ah, mimi sirogwi bwana. Unajua nini? Wazungu hawaamini, mimi siamini ya nywele yangu hii hapa. Peleka, peleka hii nywele yangu, peleka basi kwa mganga. Mama Jessica, peleka.
Nyie ndio wachawi kwa wachawi wakubwa sana.
Ah, ah, mimi siamini mambo haya. Aya, sasa basi tumtafutie na mtu wa eti yeye kasema nini? Mpare ana mafiga matatu, yani akitaka kupika ana mafiga matatu, akitaka kupika tu jikoni basi ishe hapo. Unaona? Au Mnyakyusa ni mbea sana. Ah, sio mbea sana, yani ametoka Mbeya. Unaona? Au Wairinga eti Wanyaluko wana hasira eti ni wanawake
Wairinga tunalinga bwana. Sio hatuna hasira wala nini.
mnari no, wanaume wana mimi bwana nimekaa miaka mingi sana kina nani Victor kana hasira haya nani nani, lakini wanawake wana hasira pia au ni wanaume tu?
Wairinga.
Hautaki kutamka.
Eh?
Ah, ah. Sasa basi, kama kuna mwanamke yoyote anataka mzungu aolewe naye, basi Mwingereza, kwani nisimwite mzungu?
Mwingereza. Sasa ni Mwingereza mweupe.
Okay, kama kuna Mtanzania yoyote anataka Mtasha
Na wewe mtasha kama wewe zeruzeru.
Wewe umeniita Mtasha wewe, mimi naruhusiwa kutamka.
Mtasha zeruzeru.
Ah, Mama Jessica, sema mzungu koko labda. Ehe, kuna mzungu koko mwingine Mwingereza.
Mzungu koko tunaloga.
Naye ametulia, eti Andrew ametulia.
Ametulia sana.
Ametulia sana. Ni mropofu kama mimi lakini. Ehe.
Alopoke mpole anaona aibu, mtu aibu. Sio kama wewe mapepe hivyo yani dakika 3 mbele kama treni ya moto ya nani sijui ya umeme.
Hapa, yani hapa nasutwa wakati nafanya kazi, niko kazini hapa. Mama Jessica, eti namtafutia huyu Mwingereza.
Wewe kichwa moto.
Okay, sasa badala kunisumbua mimi, hujui kwamba sijatulia, lakini mimi sitaki nisumbue kwenye inbox tena. Hamna kunipenda tena. Ehe. Maana yake kuna mwanaume mmoja anaitwa Andrew, anaishi Norwich pale Norwich. Anaishi Norwich, anatafuta mwanamke, mke, anatafuta mke kabisa.
Mke anatafuta mke.
Yani yuko serious, ana miaka kama ya kwangu, hana girlfriend, hana mtoto. Hapo Uingereza shida sana kupata mtu. Ndio maana nilivyokuwa na miaka 20 nikaenda zangu Afrika.
Kwa hiyo sasa anasema atamlipia nauli na visa ya
Amna. Hawezi, atamsaidia visa, hawezi kumlipia nauli. Sasa alo, kama
atamlipia, najua na tunamjua sio mtu wa.
wewe atapata ama gold digger, atapata au Wachaga. Mimi
Imagine Juvi alikuwa anamtumia nauli kwa muda mara ngapi?
usitamke huyu mpenzi wa zamani, umeshaingiza historia kubwa sana hapa.
Bado anamuongelea Juvi.
Mama Jessica eti anatamka mpenzi wake wa zamani ambaye alimuumiza sana roho. Unajua sisi wazungu tunaumia sana kwenye mapenzi, yani kila mwanamke ni kama Hamida hivi.
Nyie mnaliaga kuliko hata yule alobadilishwa kambale.
Sasa tunalia sana sisi.
Kuliko wewe mwenyewe.
Sasa hakuna mtu kumuumiza rafiki yangu, yani nimemjua tangu utotoni na yuko sensitive hivi. Hakuna mtu kumtaka tu kwa hela, unaona, kumpenda roho yani, kwa sababu yeye atarudisha, atakupenda kweli kweli. Si kama huyu alikuwa anataka maisha mazuri tu, alafu kweli nimempa maisha mazuri sana.
Nani? Nani anataka wewe?
Mama Jessica, si ehe, sasa unashindwa kutukana matusi tu.
Yaani matusi ningekutukana saizi makubwa, lakini
Ngoja nisizime hiyo.
wewe ile maisha mazuri gani wewe?
Nakutania Mama Jessica, wewe Msambaa, si ndio? Mamako Msambaa. Natoa ushauri. Wasambaa wa apply sana kwenye hiyo kazi ya mke wa Andrew. Nishamwambia, Wasambaa wanajua mambo.
Wavumilivu kwenye ndoa bwana.
Wavumilivu. Watanzania wote wavumilivu. Tatizo mzungu anaweza kuruka ruka hivi ndani ya dakika ngapi, yani mwanaume afanye kosa moja mbili, afanye kosa moja ufanye nani, ukamatwe na mwanamke hivi, Mtanzania anakusamehe eti. Mzungu akusamehe, anaondoka na paka wako yani. Mtanzania anakuachia paka, afadhali anasema ataondoka na paka wa nini sasa?
Hivi unajua maana hapo?
Paka ni mnyama, yani wazungu wanapenda mnyama paka na kama mbwa. Wewe una matusi, wewe mambo yako.
Wewe ndio una matusi mwenyewe, unasema nitakuachia paka.
Kwani Mama Jessica kutamka neno paka ni matusi huyu huyu.
Paka gani?
Yani nimeishi naye vipi miaka 20? Yani nahisi kabisa huyu Hamida, maanake nimejaribu hivi kumtoroka, bado ananifuata.
Ndio nyoko wewe.
Eti nyoko, nyoko sio matusi Mama Jessica. Inabidi ni edit hiyo.
Sijui utataka mwenyewe kusema.
Sio neno kali sana.
Ah, sio kabisa.
Basi nyoko.
Na usitamke wewe, niache nitamke mimi. Inanifaa wewe usikatamka.
Okay, basi. Basi afadhali Mama Jessica hapa amepika. Hapa tunapika nini? Steak. Steak. Ehe, ngoja tuone kama ita sizzle. Hiyo.
Nilizima kwa sababu ulikuwa umeanza kuungusha sufuria.
Mama Jessica, yani makusudi niliacha iwe moto kabisa.
No? Ah, okay. Basi itawaka sasa. Naomba bakuli. Bakuli ya salad. Nick, naomba bakuli ya salad iko pale.
Nazima hiyo.
Subiri kwanza, naomba bakuli ya salad iko pale.
Tuone, tunazima hii kwanza, tuone.
Naomba bakuli ya salad. Ndakupiga na hili ugali lako linatoka nani?
Sikogopi, sikogopi, sikogopi. Ehe, ngoja tutoe hii. Hii hapa inaitwa Amazing. Ni mahindi, nini sio mahindi, ugali, ugali kabisa, yani imeshapikwa na imewekwa hapa, unachemsha tu, unakula. Ajabu sana, imetoka South Africa, ni kitu kipya kigeni kabisa. Na just tuipike au?
Yeah, unaweza ukanirekodia salad yangu ndio itengeneze.
Vizuri sana. Ngoja, ngoja.
Au mpaka niweke na nisubiri kwanza mpaka niweke hiyo hapo kando.
Na Mama Jessica anajua kupika kizungu pia.
Hata hii kazi.
The whole package. Alafu ehe. Tuendeleze na nani. Alizima moto yangu, nilikuwa nataka moto hiyo, moto iwe kali sana. Ehe, unaweka for 3 minutes hivi.
Unatengeneza steak.
Natengeneza au napika?
Unapika steak. Weka
Sio kila siku tunakula makande, yani tunachanganya.
Ehe.
Leo tunakula kizungu.
Uzuri ukichanganya Mwafrika na mzungu, uzuri unafanya nusu nusu, nusu lugha, nusu chakula ya, na ndio maana watoto yani wana ule Uafrika, ule uvumilivu na kujua kucheza muziki na kukimbia.
Nusu kupika, nusu usafi wa nyumba.
Miki anakimbia nini? Yeye ametoa Afrika. Then ana ile ule ukali wa kusoma, wana ukali wa kusoma ndio ya uzungu sasa. Vitu vingine wametoa uzunguni, Jessica na Miki.
Sijui vingi vingine, yani sijui.
Mbona mimi sina shida kusifia mambo ya Afrika, unashindwa kusifia mambo ya Ulaya?
Sasa naona kama ongeza.
Ehe. Wametoa wapi? Wametoa nini? Lugha.
Oh my gosh, umekanga pilipili.
Yeah, whatever. Aya, mimi Bongo Zozo hapa nilikuwa napiga story na Mama Jessica.
Ila
Hivi mimi naacha namba ya simu ya Andrew kama mnataka mme Uingereza msumbue yeye, sio mimi tena. Bongo Zozo fujo sio